Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo tutakwenda kutazama katika Uwahabi mitandaoni na kisha tutakwenda kwa ufasaha wa hali ya juu, mtabaini kitu kilichokuwa bora kabisa, na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuja kutolea uchambuzi vizuri kabisa na kila mmoja atabaini nini ndiyo nini. Kama ilivyo ada na kawaida, tuna doktor, tutapeleka salamu kwake na kisha tutakwenda kutazama Uwahabi mtandaoni, na hasa tutakwenda kutazama katika skrini yetu hapa, tutakwenda kumwangalia huyu bwana mkubwa mchungaji ambaye namna ambavyo anavyoeleza kazi bora ambayo inafanywa na mawahabi. Muda huu ni salamu kwake, na kisha tutakwenda kutazama namna ambavyo Uwahabi unavyofanya mchakato wa kusaidia Ukristo na watu waweze kuelewa katika hali nyepesi kabisa. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, hapa katika skrini yetu tunaye mchungaji Timotheo, ndiyo ambaye tuko naye hapa, atakwenda kutueleza kwa ufasaha wa hali ya juu namna gani Uwahabi unavyo upromoti Ukristo na kuweza kudogosha Uislamu katika hali ya namna moja, ili mpate kubaini kwamba unaposema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki tuna maanisha.
Maanisha sah.
Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunaye Timotheo katika skrini yetu hapa, na anaeleza kwa ufasaha namna ambavyo Uwahabi unavyowasaidia namna ya kuweza kufikisha majambo yao, na hasa katika swala zima la tauhidi tatu.
Yalla yalla. Sah. La tatu sah.
Naomba tungeanzia hapa.
Naam.
Nadhani mchungaji huyu umemsikia namna ambavyo anavyoeleza swala zima la tauhidi tatu, namna ambavyo anavyoamini mawahabi, na wazi anasema kabisa watu hawajui kama ni mawahabi, wanajua ni Waislamu.
Tatu sah. Wa Kiislam sahih kabisa.
Sasa je, wewe unalizungumzaje? Na tumsikie kidogo ili wewe upate kupita kidogo, watu waweze kubaini linalojiri katika sala hili.
Sah.
Hapa naomba mpakamate vizuri. Kwa baadhi ya Wakristo hawa mawahabi wamewapatia baadhi ya Wakristo njia nzuri nyepesi sana, kwa sababu kama Wahabi anasimama anaamini kwamba Allah ama tauhid ina vigawanyo vitatu kisha huyo the same same Wahabi asimame amtukane Mtu kwamba yuwasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Wewe angalia akili ya Wahabi.
Naam.
Hakika kabisa.
Naam.
Mimi nimemsikia huyu Timotheo ameeleza kwa uzuri kabisa akitoa tahnia, kwa maana pongezi na saluti kwa mawahabi kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Naam.
Kazi nzuri yenyewe wanayoifanya ni nini? Kwa mujibu wa Timotheo ni pale ambapo mawahabi wanapotangaza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa maneno ya rububia, uluhia, asmau wa sifat.
Mungu Mwana. Naam. Uluhia, asmau wa sifat.
Huyu bana anawapa tahnia, anawapa pongezi katika hili jambo walofanya.
Pongezi.
Siku zote tunaposema uwahabi ni tawi la Ukatoliki, sasa kuna watu wanafahamu sasa mambo yenyewe ndo kama haya, namna ambavyo mnavyoyasikia na kuyaona katika hali za namna hii. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, siku zote watu wanapotoka katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, matokeo yake ndiyo kudondokea katika huu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ni kuangukia huko tu.
Yallah. Sallallahu alayhi wasallam. Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam, yeye anasema umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu au hatta yaqulu au kama qala la ilaha illa Allah.
Sallallahu alayhi wasallam. Ilaha illa Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimeamrishwa an uqatila nnasa, nipambane na watu, hatta yashhadu au hatta yaqulu, mpaka waseme la ilaha illa Allah.
Alayhi wasallam. La ilaha illa Allah.
Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume hakusema mpaka waseme rububia, kisha waseme uluhia, kisha waseme asma wa sifati, ndipo damu zao zitakuwa zimehifadhika.
Uluhia, asmau wa sifat.
Mtume hakusema hivyo kwa sababu alijua kusema hivyo ni kuungana na Wakristo kama alivyosema huyu Timotheo katika mazingira kama haya.
Wakristo. Na hapo shekhe, nimemsikia bwana mkubwa Timotheo anasema kwamba namna ambavyo walivyowasaidia mawahabi ni kwamba hata namna ya kuona sauti tofauti baina ya wale Wakristo wanaosema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, yani wamepata wepesi wa ufundishaji wa waumini wao.
Naam. Roho Mtakatifu. Ni wao, aiwa. Na anasema hata katika mijadala, ikitokea kumetokea mjadala wa kujadili Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wanachokifanya wao ni kutafuta tu video ya Wahabi na kuiweka pale,
Wahabi.
Kwa hivyo hapo kwa Wahabi tunawapa mkono kwamba mmefanya kazi nzuri. Wahabi mnaleta watu karibu sana, sio karibu, mmewaleta karibu sana. Kwa hivyo hatuna tatizo sana tunapokwenda kwenye seminars, hatuna tatizo sana maswali kama hayo. Tunaweka tu mkanda wa Wahabi moja, basi watu wanasikiliza kama wajui lugha anayotumia. Siku hizi kuna vifaa na watafsiria.
kazi imekwisha katika hali za sasa. Akili kumkichwa. Tafakari vizuri, ewe ndugu yangu, haya matauhidi matatu kwa mtindo huu, hapana, huu ni Ukristo mambo leo katika hali za namna hiyo,
Mambo leo. Naam, na kama namna ambavyo tumetazama ili suala zima la tauhidi za mtindo huu ni Ukristo mambo leo.
mambo leo sahihi.
Bwana mkubwa hakuishia hapa, huyu bwana Timotheo akaendelea kusema katika suala zima la namna ambavyo jitihada zilivyofanywa, tena zimefanywa kwa haraka mno na mawahabi za kumdogosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sahihi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Hili nalo unalizungumziaje?
Hebu tumsikie kwanza. We Timotheo, katika pongezi zako za kuwapongeza mawahabi, unasemaje katika sala la kumdogosha Bwana Mtume Muhammadin? Hebu msikilize hapa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini mawahabi wamesaidia pakubwa mno sana, ni kupunguza zile sifa za Muhammad. Oh, Muhammad yuko hivi. Wao sasa wamepunguza, yani wamemfanya Muhammad, yani hata babake huyo Wahabi unamjua, huyo babake Wahabi unamjua, huenda sasa daraja yake ni bora kuliko Muhammad. Sasa hiyo wamefanya vizuri, hiyo ni hatua kubwa sana.
Subhanallah, wallahi inakera na inaudhi katika hali, na huu ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo, ya kwamba mawahabi wametumia fursa ya kuondosha sifa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mpaka imefikia kwa mujibu wa Timotheo ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yani sifa yake imekuwa ndogo sana sana, yani hadhi ya mtume imekuwa ndogo sana, na ndivyo alivyo mawahabi.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Ni ndogo sana.
Wahabi anakuambia Mtume Muhammad ni mtu tu kama yeye, kama sisi tu.
Mtu kama
Kwa nini? Sasa swali ni moja hapa la msingi. Je, wewe unapokea wahai?
hapana,
Anakuwaje ni kama wewe?
haiwezekani.
Hii kama wewe katika nini? Maana yake katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kuyaacha makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wajibu subhanahu wa ta'ala.
Atakuwa kama wewe hapo katika mazingira kama haya.
Naam,
Lakini kinyume cha hapo, mtume hawezi kuwa kama wewe. Ndio maana yeye anapokea wahai kutoka kwa Allah, wewe haupokei wahai kutoka kwa Allah.
wewe pokei
Kwa hiyo watu wawili tofauti, hadhi zenu tofauti.
tofauti.
Sasa mawahabi wana tabia hiyo, kwa maana kudogosha sifa za Bwana Mtume Muhammad, yaani hadhi ya Bwana Mtume kuishusha kabisa, mpaka ifikie wakati kwamba Wahabi inawezekana baba yake akawa ni mtu bora zaidi kuliko hata Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Dogusha Sallallahu alayhi wasallam ilipofikia.
Ndivyo hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo hii ni tahnia, ni pongezi anayoitoa Timotheo kuwapelekea mawahabi kwa kazi nzuri walioifanya ya kudogosha au kuishusha hadhi ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunapokuambieni siku zote mawahabi wamekuja kwa lengo la kuuharibu Uislamu. Baadhi ya watu walikuwa hawafahamu, lakini sasa wanaelewa ya kwamba genge la mawahabi ni hatari katika dini tukufu ya Uislamu katika hali za namna hiyo. Na ndio maana hautamuona wahabi anapambana na Mkristo, bali utaona wahabi anapambana na Waislamu.
Haitokei
Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo tenda maalum aliyopewa kuhakikisha Uislamu hauendi mbele, ubakie pale ilipo, kuwe na mizozo baina ya Waislamu, mapambano baina ya Waislamu, kuvuruga vuruga Uislamu na kutengeneza makundi makundi, ili Waislamu wasiwe katika kitu kimoja katika hali za namna hiyo.
mbele. Kitu kimoja.
Wallahi ni hatari sana. Huyu bwana anatoa pongezi kwa mawahabi kwa kazi nzuri wanaofanyia Ukristo katika hali za namna hiyo. Hatari sana ndugu zangu katika hali za namna hiyo.
Nadhani sasa mnapata kubali tunaposema Wahabi ni tawi la Ukatoliki, tunamaanisha kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu kazi za kufanya kudogosha ukubwa na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao kujitukuza, wao kujua ni bora, wakati mwingine wazazi wao ni bora kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni taratibu wanazozifanya mawahabi wengi, na bwana mkubwa huyu Timotheo naye pia anadhihirisha na kuthibitisha hilo, kwa sababu hawa watu wanafahamika vibaya mno kwa namna ambavyo wanavyoweza kupromo Ukristo, na haswa wao wapo katika Ukristo mambo leo. Dr. Saidna Sheikh Al-Ghazali, bwana mkubwa huyu Timotheo akaendelea kuzungumza, na hasa tuzungumza katika kipande cha masala mazima ya Maulidi.
Yallah. Sah.
Nadhani tungemsikiza kidogo hapa, alafu kisha tukwenda ukaenda kutia nyama kidogo katika haya ambayo aliyoyasema. Swala zima la Maulidi unalizungumziaje bwana Timotheo?
La tatu ambalo sasa walifanya vizuri mawahabi na wanazidi kufanya. Wahabi tangu waje wakapinga maulidi, mazazi ya Muhammadi, hiyo wamefanya kazi nzuri. Hayo maulidi yalikuwa yanasilimisha watu wengi. Oh yes, maulidi yalikuwa yanasilimisha watu wengi, si kama nafahamika. Sasa mawahabi wametupatia kazi nyepesi, wameyapinga kwa hoja zao ambazo wanazo. Sasa wanapunguza kasi ya watu kusilimu kwa maulidi.
Wallahi ndugu zangu, mmemsikia huyu mchungaji Timotheo anasema maulidi ilikuwa ikisilimisha sana, kwa maana watu walio wengi wamesilimu kwa sababu ya maulid au mazazi, kuadhimisha yale au siku ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin.
Maulidi sallallahu alayhi wasallam.
Lakini akasema baada ya kuja mawahabi wakaanza kupinga maulidi, wamesaidia pakubwa sana, na hivyo wakawaziwia watu wakaacha kusilimu katika hali za namna hiyo.
Kusilimu.
Maneno ya Timotheo, na Timotheo anasema anatoa tahnia, pongezi kubwa sana kwa mawahabi, ingawa anasema wanakwenda haraka sana kwa sababu kazi waliopewa waende taratibu, lakini wao spidi yao imekuwa kali zaidi katika hali za namna hiyo.
Taratibu ni
Si maneno yangu, maneno ya mchungaji Timotheo, Mkristo huyu anayasema maneno haya katika mazingira kama haya.
Haya,
Sasa jiulize swali, likaja genge la mawahabi, kazi yao ni kupiga vita maulidun nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Wakati genge hilo linapiga vita mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, likapunguza idadi ya watu waliokuwa wakisilimu kwa wingi katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Wanasilimu.
Ni nani ambaye aliyokuwa dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anawazia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Hakuna
Hakuna dhalimu aliyo mkubwa ila ni yule ambaye anayewaziwia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
watu katika dini.
Timotheo anatoa tahnia, anatoa pongezi za dhati na za hali ya juu kabisa kwa genge la mawahabi kwa kuwa limepiga vita maulidi ambayo ilikuwa ikisilimisha watu wengi.
Pongezi. Mawahabi.
Kwa hiyo kwao hawa Wakristo ni furaha, kwao hawa Wakristo ni faraja, kwao hawa Wakristo ni amani, kwa kuwa watu wao sasa hawasilimu, kwa kuwa tayari limekuja genge la kiwahabi likiwa kazini kuhakikisha linawazuia watu wasisilimu, hasa wale ambao walikuwa wakisilimu katika maulidu au mazazi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivi kwa hali hii, ndugu yangu, bado tujashtuka kama ili genge ni genge ambalo linalomfanyia kazi Mkristo? Hujashtuka tu ukabaini ya kwamba genge hili lina taratibu za Kikristo? Hujashtuka tu ya kwamba genge hili limetumwa au linatenda maalum kwa ajili ya kudogosha au kwa ajili ya kuishusha hadhi ya Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Amka! Waliotoa kazi kulipa genge hilo ndio wanaanza kutoa siri za genge hilo. Na wewe sasa, ndugu yangu unayetufuatilia, amka. Hali ni mbaya. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Naam, hali ni mbaya, lakini Wahabi ni tawi la Ukatoliki, ndio yake maneno ya mwisho ya Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kwa lengo moja kubwa la msingi, watu tuzinduke. Unaweza kujihisi kama upo katika dini, kumbe upo katika Ukristo mambo leo. Cha msingi tu kitu ambacho nachoweza kukwambia ni kwamba hebu zinduka, iache akili yako huru. Na Uwahabi kwa 90% kama si 100 zipo kwa ajili ya kusaidia na kupromote na kukuza Ukristo uendelee, na ndio maana leo hii haumpati Wahabi yoyote duniani akipambana na Mkristo, ila utampata Wahabi ambaye anayepambana na Uislamu kwa lengo kubwa la kuudogosha na kupromo na kuunyanyua Ukristo siku baada ya siku. Na ndio maana utaona taratibu nyingi za kiwahabi zinafanana sana na zile za Kikristo, na lengo kubwa ni kuupiga vita na kuweza kuwapiga vita Waislamu ili Uislamu uzidi kudogoshwa, uwezi uzidi kuwa chini, wao waendelee kupromo Ukristo mambo leo kwa lengo kubwa tu la kuwasaidia Mazayuni ili mambo yao yaweze kupita kama namna ambavyo unavyoona. Ndugu yangu, zinduka sasa, zinduka, hali ni mbaya mno. Unaweza kuhisi upo katika dini, kumbe upo katika tenda ambalo we mwenyewe haujui kama tumikia tenda la Mayahudi wa Kizayuni ambao wanafanya jitihada hizi ili kuweza kuporomosha na kudondosha Uislamu na Waislamu wabaki katika mizozo, wao ya kwao yanapenya yanapita, ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tanbihi, zinduka, acha akili yako huru. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.